Kazi ya siku 4 ambapo kesho atakuwa mgeni rasmi katika sherehe za maadhimisho ya kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru, kumbukizi ya kifo cha baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na wiki ya vijana kitaifa zitakazofanyika katika uwanja wa Ilulu mjini Lindi. Taarifa iliyotolewa na kurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu imesema Rais Magufuli akiwa na mkewe Mama Janet Magufuli tayari amewasili mkoani Lindi akitokea mkoani Dodoma. Mapema akiwa njiani kuelekea mkoani Lindi kupitia Mtwara, Rais Magufuli amezungumza na wananchi wa mikoa hiyo na kusema kuwa serikali inatambua kuwapo na watu wachache ambao wanadai fedha za korosho na kwamba tayari serikali imeshatoa fedha za kuwalipa. Kutoka mkoani Lindi turejee jijini Dar es Salaam ambapo baadhi ya wananchi wa jiji la Dar es Salaam wametoa wito kwa wananchi ambao hawajajiandikisha kwenye daftari la kupiga kura za serikali za mitaa kujiandikisha kabla dirisha la kujiandikisha halijafungwa. Wakizungumza na mwandishi wetu katika baadhi ya vituo vya kujiandikisha jijini Dar es Salaam, wananchi hao wametoa wito kwa wale ambao hawajajiandikisha kufika vituoni kujiandikisha na kuwapuuza baadhi ya watu wenye nia ovu wanaopotosha kwa kusema hakuna umuhimu wa kwenda kujiandikisha. Tuungane na Safina Yasin kwa taarifa zaidi.
Ni asubuhi siku ya Jumapili katika viunga vya jiji la Dar es Salaam. Maisha yakiendelea kama kawaida, wananchi wakiendelea na shughuli zao za kujitafutia mkate wa siku.
Wananchi njooni mjiandikishe katika daftari la wapiga kura uchaguzi wa serikali za mitaa.
Ikiwa imesalia siku moja tu dirisha la kujiandikisha kwenye daftari la kupiga kura kuchagua viongozi wa serikali za mitaa kufungwa, nimetembelea katika baadhi ya vituo vya uandikishaji jijini Dar es Salaam kuona kasi ya uandikishaji wa wananchi ikoje. Baadhi ya wale waliozungumza nami wanakiri kuwa uhamasishaji wa kwenda kujiandikisha ndio sababu iliyowafanya kuamka asubuhi na mapema kubisha hodi katika vituo vya kujiandikisha.
Sio la kupoteza muda, ni jambo la kimsingi.
Naamini kabisa kujiandikisha huwezi kupoteza muda, kwa sababu unaweza ukaenda kujiandikisha na ukarudi na mambo yako yakaendelea kawaida, na unaweza usiende kujiandikisha na ndio ukapoteza muda katika mambo yasiyo na msingi. Hapa unatafuta haki yako kama mwananchi, kama mwanakijiji, kama mkazi wa hapa.
Watu kama imekuwa ni ushindani, watu wanajitokeza kwa wingi na wanajiandikisha kiukweli yani.
Mwamko wa watu kwa jinsi nilivyoona hapa mtaani kwetu uko vizuri, kwa sababu mimi mwenyewe nilipoenda kujiandikisha watu walikuwa ni wengi, kulikuwa na kafoleni kidogo.
Mimi kama mimi niliwahamasisha kwa sababu unapojiandikisha ndipo utakapopata haki yako ya msingi.
Majibu haya yananifanya kuitafuta ofisi ya msimamizi wa uchaguzi manispaa ya Kinondoni, Kiduma Mageni, ambaye wilaya yake imekuwa ikinyoshewa vidole kwa kasi ndogo ya uandikishaji wananchi. Lakini sasa hali ikoje?
Yetu ya uandikishaji sasa hivi yanaridhisha. Ninataraji, nimetoka nami kutembea kwenye vituo, ninataraji leo tutakuwa tunakwenda tunakimbilia 60% kwa sababu ya maendeleo yalivyo. Lakini pia tumeweka mikakati ya kuwahamasisha na kuwaelimisha.
Wahenga wanasema mtaka cha uvunguni sharti ainame. Ukitaka kiongozi bora, basi ni muhimu kujiandikisha katika daftari la kudumu la kupiga kura katika uchaguzi wa serikali za mitaa ili kumchagua kiongozi umtakaye. Uchaguzi wa serikali za mitaa unatarajiwa kufanyika Novemba 24 mwaka huu. Safina Bin Yasin, TBC, Dar es Salaam.